Zion. O Abraham's sons, hear the words of your father. Hear his promise of love. I will make you a blessing. So count the stars if you can.
Sawa, iko sawa. Yeah. Yes. One two. One two, mic testing. Basi naomba nikusalimu ama nikusalimie, naomba kwamba technician kama ashamaliza mambo na manguli aje atengeze sauti. Nadhani kwamba iko sawa sana. Alafu muziki punguza kidogo kidogo kidogo. Haya, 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 asante sana. Basi nilikwambia hapo awali kwamba tuanza programu yetu, tulikuwa tunaandaa mitambo tangia masaa ya saa 6 hadi sasa tunaona kwamba kila kitu kiko shwari kabisa, kiko sawa kabisa, na mkoko ndio naanza kualika maua kwamba tunataka tuanze rasmi hapa, tuone kwamba tutamaliza program. Mungu amekubali kwamba hali yanga imekuwa nzuri, na ni kwa sababu najua kwamba kuna mengi ambayo tutataka kuyatenda hapa ama tutataka kuyafanya kwa njia ya kipekee. Hivyo popote pale ulipo, nilikwambia kwamba ujiandae, ujiandae ili tupate kukua hapa kwenye misa. Father, sijui kama Father alikuwa shatoka kidogo. Yeah. Yes. Basi kwa sauti ya chini sana naomba ilikuwa nipandishie muziki kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu niangalie mtambo hapa kitu kidogo tu. Haya, safi. Aha.
Jesus is the final. Jesus is the final. Jesus is the final. Jesus is the final. Ukitaka kuinua Embarambamba, Jesus is the final. Kumbuka maisha.
Haya, sawa sawa. Baba, kidogo tu, kidogo tu. Naomba ukae na nataka nikukaribishe kwenye program rasmi hapa. Ukiangalia kwenye mtambo wetu, kwenye runinga yetu hapo, utaona tumeandika hapo chini kidogo, tumeandika jina hapo, usome ndio ujue kwamba tufanya nini, ni nini ambacho kimeendelea, sababu nimeona kwamba wengi watazamaji wetu walikuwa wanataka kujua kwamba ni nini ambacho kinaendelea, na kwenye screen hapo naona kwamba ina display vizuri, so ukisoma hapo utaelewa kwamba nini ambacho kinaendelea hapa. Tumekuwa hapa siku ambazo zimepita sio nyingi sana, na tukaona ni vizuri tena turudi kwa minajili ya mapenzi ya baba mzazi ambaye hayupo pamoja nasi, alishatangulia. Sasa tuko hapa kwa ile tunasema kwamba ni kukumbuka yale mapenzi, na tupate kufanya ibada kidogo, na tupate kuimba kidogo. Mchungaji yupo na niko na ndugu ambazo wametoka all the way toka Nyamira Ekentubi, wako na mziki hapa, watapromosha na najua kwamba mambo yote yatakuwa sawa. Nilikwambia kwamba kama una kitu ambacho wakifanya katika dakika kama hizi, aha, upate kuweka kidogo, uweke break kidogo, alafu tupate kuungana pamoja moja kwa moja, tupate kuyafanya mambo jinsi ambavyo tunayajua. Niko na kijana ama mzee ambaye anasema is the best gospel. Anajiita is the best gospel artist ambaye watu wengi wanapenda. Mimi sijui kama ni kweli, lakini ashasema yeye mwenyewe, na ukiona watu wanasema basi mambo mengi wakisema, wanasema kwamba lisemwalo lipo kama alipo, huenda likaja, huenda likawa njiani. Na ametoa kitu kipya ambacho chasema kwamba Jesus is the final. Tukiwa hapa last time tulikuwa naye hapa, na pia leo tupo naye. Niko na ndugu ambaye anaimba lerana wali wakolera kae chintaka naye kere kiabo. Anaitwa Gilbert Juma, tupo naye hapa. Niko na kijana mwingine ambaye anajiita DJ Flavor. Ndio tuko naye hapa. Mtu ambaye kuna kamera ya kwanza, kamera ya pili, akuna ndugu ambaye anajiita Alex Kenny, lakini jina la mtaa anajiita Mukunaji. Yaani sasa yeye ndo yule mambo yote yani. Niko na driver ambaye tumeandamana naye pia anaitwa Fred Omosa, lakini namuita Ndogo.
Pale mwingine kuhakikisha kwamba picha iko sawa, sauti iko sawa, anaitwa Rabani Momanyi, lakini ukimpata kwenye vyombo vya habari anajiita Ekioge. Niko na ndugu ambaye anasema is the blackest man, the blackest man in Africa, the blackest man in Bonchari. Anaitwa Emonyo 19. Mwisoni jina komorokia enyomo. Enyomo ne emonyo tofauti kero. No one day. Enyomo ne emonyo. What's the difference? Emonyo gose enyomo? Emonyo. Tari enyomo. Akorora abanchware gose na abanchari bagoteba ng'a ekero obokima bogotogota igo bogochwatana. Ng'a bogochwatana. Technician uniangusha baba. Sauti nipe nzuri, alafu visiriri upunguze, ndio mambo itakuwa sawa. Ng'a obokima bogochwatana, na ekero omonto ararire iga atomberete, baito. Kegusii bori. Aha, atakuja hapa tuelezee. Alafu kuna pastor ambaye ametamba sana mitandao. Okora abatenga richariri, kabe boronge. Agotobanyera ekerecha, naende gekonyarekana ogiaka chingundi. Basi tuko naye hapa, ni pastor ambaye akianza kuhubiri hutatoka. Anaitwa Pastor Ondari. Pastor Ondari all the way korwa ase chinsemo chiria. Ande ng'a bono very soon atagete kogenda arandie chinse chia Maiko, aranderie abasongo, abaranserie egetongo. Chinse chia Maiko. Basi ni Pastor Ondari ambaye gospel yake imemalika, gospel iko sawa sana, na ukitaka pia mahubiri yake Pastor Ondari utaipata kwenye channel. Atakuja tuelezee kwamba kuna channel yake ambayo imejaa mahubiri peke yake. Wale ambao wanataka neno kukunywa, neno kupata, akiamka ni neno, akilala ni neno, basi utapata mahubiri hapo, nakwambia hutaboeka. Niko na watu wengi sana, nimekuja na timu kama yote, timu kama yote ambayo inahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa kutoka hapa Nyacheki, kijiji ambacho nayunga gekuru kwa speed, ama speed, yani ase Ekegusii ng'a makombe. But kusini kinyugi gekuru kubosi niliko kwa makombe, but ukitaka tu kufika mahali tulipo, kama unatuona kwa mtandao, kama uko sehemu za Nyangusu, kama uko Nyacheki, basi ukitaka uje tuonane ana kwa ana. Najua wengi wanatuona kwenye mtandao, hujatuona live. Leo tuko hapa live, live. All the way from, yeah, niko na kijana mwingine hapa ambaye anajiita Lucas Katonzo. Akipenda anaweza kukuinulia mguu juu kama snake, na ashike na arushe pande hii, arushe pande hii, na mambo yote ni sawa kabisa. Wakija wote naendelea kuwataja kwa mpigo, lakini sitashika maiki sana kwa sababu nitampisha mwenzangu ambaye ni babu kubwa, ambaye ni Emonyo, apate kushika kipaza sauti, alafu atupange vizuri, atupange vizuri. Kama uko mahala ambapo unasikia umeboeka kidogo na pia hujakula, hujapata soda, hujakula chochote, yani uko hapo tu, just come, njoo, njoo hapo kunywe soda, kisha baadaye uchapwe neno, na nakwambia kwamba utaokoka kwa jina la Yesu. Kuna watazamaji wetu ambao watutazama kutoka sehemu za mbali ambapo ni Amerika, kwa city ambayo inaitwa Minnesota. Kuna watu ambao watutazama kutoka New Jersey. Kuna watu ambao watutazama kutoka Boston. Mara ambapo ni kwingi kwingi sana, sijafika huko, huenda nikaongea kitu ambacho sicho, lakini mtanisamehe. Tu najua kwamba kuna watu ambao watutazama walio katika miji ya Nairobi, Nyamira, Keroka, Bomberesi, Chomawawa, nyote najua kwamba tupo pamoja. Nimekuandalia programu hiyo jinsi ambavyo tutaifanya, na moja kwa moja nataka nimpe Gilbert. Gilbert, sijui kama mic ambazo ni wireless ziko tayari, alafu kisha baadaye nataka tuanze na worship. Kuna keyboard pale, tupate worship mzuri, kisha baadaye nitampisha, nipishe waimbaji ama nipishe wao ambao nimpishe pastor. Nitaona jinsi ambavyo Roho atatuongoza. Kwa hivyo kama uko pale, unatutazama, nakuomba kwamba tupe dakika zako mbili tatu, na ikizidi sana masaa kama 2, tupate kuhudumu pamoja na wewe, na najua kwamba mambo yote yatakuwa sawa. Nataka nimlete mwenzangu ambaye ni ya safi. Nasikia keyboard kutoka kwa mbali sana. Ya haleluya. Aha, Jesus is Lord.
Kupeleka kwa njia nyingine ambayo labda hujazoea, labda tumezoea kukuwekea CD ama tukuchezee YouTube, lakini tunataka tukuchezee live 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 kutoka hapa. Ambaye ameshika keyboard ni Gilbert Juma. Na tunataka tuanze kwa worship kidogo, alafu kisha baadaye tutakuelekeza.
Cheki. Top plug kwa gari gani?
Embarambamba alikuwa ananiambia jana kwamba kufa kwa Yesu ni faida kwetu, yani kupigwa kwake mijeredi, akapigwa sana, kumbe kwetu ni faida. Damu ikamwagika, damu ile kumbe kwetu ni faida. Wengi wanasema kwamba neno lake Mwenyezi Mungu kwa wale ambao hawalijui ni upuzi, au sio? Ni ujinga mtupu. Wale ambao hawajui dhamana ama uzuri wa neno lake Mwenyezi Mungu kwao ni ujinga, lakini wale ambao wanajua uzuri wa neno kwao ni nini, Pastor? Ni faida. Haleluya. Yeah, ni faida. Hivyo hakuwa vibaya kwamba kufa kwake Yesu kwetu ni faida, kwa sababu kama si Yesu sisi hatungelikuwa hai. Kama si Yesu mapepo yangetusumbua sana. Kama si damu yake Yesu kumwagika, na kuambia sasa hivi sisi tungekuwa tumezikwa, kwa sababu twakumbuka kule ambako tumetoka, kwenye familia ambazo tumetoka, hatukuwa na karatasi zile ambazo tungeingia kwenye ofisi ya mtu tufanye kazi. Yaani hakuna mahali ambapo tungekubalika, lakini Yesu kwa gharama yake tukakubalika, akatuajiri kwenye ofisi yake hii ya kulitangaza neno lake. Leo hii tuko sawa kwa sababu ya kufa kwake Yesu, ambako ni faida, faida tele kwetu sisi wale ambao ni wanadamu. Haleluya. Yes. Za nyuma ambazo hazijaenda sana, tulikuwa tunabeba mayai kwenda kanisani, tunabeba mahindi kwenda kanisani, na ukiangalia chakula kilikuwa kingi sana. Lakini nakwambia ukikumbuka vizuri, tangu tuache mambo yote si sawa. Hivyo tunahitaji ile imani ya kwanza, upendo wa kwanza, ndio turudi kwenye imani ile yetu na yote yakuwe sawa. Yeah, nimeongea sana, maneno yameniishia. Na ngoja muziki, na ngoja muziki ndo tupate kuanza kwa njia ambayo ni safi sana. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, programu yetu ni refu sana, na ni kwa sababu twa heshima kwake Mwenyezi Mungu ndio maana tunataka tuanze na worship. Nakwambia pastor ako hapa, tunafanya full service. Pastor yuko hapa, kuna waimbaji hapa, na ukisikia kwa mbali kuna keyboard. Yeah, tunataka tufanye full service. Najua kwamba you wanna enjoy kwa sababu mitambo hii tunasikia iko sawa sana. Hallelujah. Jesus.
Yeah.
Kuja pande. Kuja pande. Yeah, Jesus. Hakuna wa kufanana na Yesu. Yeah. Huwezi mpata ambaye anafanana naye Mwenyezi Mungu. Yeye ni uweza wa vyote. We thank you, Lord. Asante.
Hallelujah. Tusimame sote tunapoenda kumwabudu Mungu. Hakuna wa kufanana na wewe. Hakuna wa kufanana na wewe. Hakuna wa kufanana na wewe. Baba, Baba. Hakuna wa kufanana na Yesu. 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 Hakuna wa kufanana na Yesu Baba. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Akisema ndio, hakuna wa kupinga Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Akisema ndio, hakuna wa kupinga Baba. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Akisema ndio, hakuna wa kupinga. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu Baba. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu Baba. Hakuna wa kufanana naye. Yeye anaweza. Yeye anaweza. Yeye anaweza. Hakuna wa kufanana naye. Yeye anaweza. Yeye anaweza. Yeye anaweza. Hakuna wa kufanana naye. Oh, yeye ainua. Yeye ainua. Yeye ainua. Hakuna wa kufanana naye. Oh, yeye abariki. Yeye abariki. Yeye abariki. Hakuna wa kufanana naye.
Yeah. Ni wakati mzuri, tunataka kupeleka tena hatua nyingine. Tuomba tukupeleka kwa njia ambayo ni haraka, kwa sababu tuna waimbaji wengi hapa, watangazaji wapo na mchungaji pia yupo. Moja kwa moja napenda nimuite pastor wetu ambaye nimekuambia kwamba ni pastor ambaye yupo sawa kwa neno, na akianza kuhubiri nakwambia hutatoka, lazima utoke na kitu kimoja. Hivyo ningependa nimuite pastor aje atuombee, alafu kisha baadaye niwape waimbaji wawili watatu watupe wimbo, kisha pastor apate kutulisha neno takatifu, neno ambalo ni mkate wa uzima, na yote nakwambia kwamba hutapoeka leo, itakuwa sawa. Na vivyo hivyo kesho tena nitakwambia kwamba tutakuwa na program kama hii, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu akiwezesha. Pastor, karibu sana. Yeah.
Rusie govia ekiagera nogosaba kore mpaka bono obwebete. Tosabe. Obakwe Yehova oegwa bonene mbuya mono Elisadai ase keri gwatokorera ase omosalaba. Onye tari kero kianga ntobwati eki tokoeresa mwanyabanto, lakini umekuja kwa ajili ujumbe huu ulitufikia katika njia ifahayo. Ndio maana katika jioni ya leo tumekuja miguuni pako tukiwaleta walio hai, sio waliokufa, kwamba Mungu wangu uwakumbuke. Jina lako lipewe sifa kwa sababu unastahili. Naomba utusamee makosa yetu tunapoenda kuanza ibada ya jioni ya leo. Uinuliwe kwa sababu unaweza. Wa neema, mkono wako usitupite kamwe. Ndio maana tunalia tukisema uwepo wa malaika wako watakatifu uendelee kutuzingira katika eneo hili. Ni katika jina la Yesu, na kila mmoja aseme amen. Mungu awalinde.
Asante sana.
Makofi kwa Yesu. Makofi, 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 makofi. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say nobody can say no. Oh, when Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Hey, when Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Oh, when Ready say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Oh, when Papa say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody Nobody, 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 nobody.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Twende, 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 twende. Inua, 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 inua. Yesu, Yesu, Yesu. Imeane, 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 Omonene Yesu no amenyete botambe. Imeane, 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 Omonene Yesu no amenyete botambe. Imeane, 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 Omonene Yesu no amenyete botambe. Imeane, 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 Omonene Yesu no amenyete botambe. Imeane, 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 Omonene Yesu no amenyete botambe. Imeane, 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 Omonene Yesu no amenyete botambe.
1, 2, 3, 4, Jesus. Imeane, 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 Omonene Yesu no amenyete botambe.
Safi kabisa, safi kabisa. Nafasi hii mwenzangu ambaye ni wichi kidogo, mimi nimetoka nyuma, lakini yeye ametangulia mbele yangu, na ni vizuri kuheshimu mafuta yani. Usipoheshimu mafuta utasumbuka sana yani. Sasa nataka niheshimu mafuta, nimlete achukue ushukani, alafu kisha baadaye kipindi hichi atakiendelesha kwa njia ambayo ni ya kipekee. Lakini nataka kabla nianze, ningependa nimuite mwenzangu basi, kwa sababu hatapata nafasi tena, sababu ndiye yuko kwenye mitambo kuhakikisha kwamba neti ipo sawa, lakini naona kwamba anasema kwamba kuna kitu ambacho si sawa, anataka kishughulikie. Nataka nimuite ndugu ambaye anaitwa Emonyo 19. Akule kwa sasa kaliki nakiwa mmoja aka. Nkule kwa nakiwa no baitu. Ekulira ne baitu tigende kitinge manyeti kio manyene kio manyene. Safi kabisa. Ndio anakuja na anapendanga sana rumba kitoko. Rumba uko nayo? Rumba kitoko. Iko kwenye Akupe ama
Thank you so much, my brother. God bless you. Thank you so much. Akero muro chingo bichinyi ntoto. Otoitirie Biswahili.
Haya.
Kerese mobwate aye sweetheart, kerese nobwate nawe bwana. Mwanchi. Obwate nyanya nani kiunya kurusia maino wewe. Njora nga high five mwanchi. Hey sweetheart. Karanga high five. High five. Ma okoro bia bona sana. Ochikare emiaka ero ngobwate buya buya. Buya buya bona kara tutari kong'ainereria emiaka ere ngobwate. Utagosuka rwe menyeru kakorera. Ere ngobwate. Kara ebwata ngobwate. Emiaka ere ngobwate. Eyoka. 35. Bas. Ade, 10, 20, 30. Omenderenga. 35. Te nini moko matene ni moi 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 bolete. Mwa moi bolete. Emiaka ere ngobwate kaseni. Iga. 10 10 naende 10 20 naende 10 30 35. Bas. Ngoja mate nini mwa moi bolete. Alafu sasa naro manyete. Thank you so much. Nataka kuwashukuru sana wale ambao wanatu watch online live on our YouTube channel, on our Facebook channel. I want to thank you all. My name, I go by the name of MC Fastborn Emonyo 19. Sitaongea Kiswahili sana because kuna kolera zangu hapa hawataelewa siko sana. Naomba mtufuatilie, mnaotufuatilia kwenye mtandao, tunashukuru sana and thank you so much for watching. MC Fastborn Emonyo 19, Mama Florence manalia kuroko Kiswahili timanyiti. Chisokoro chirega chikorera chira bagisangi bane mura na bari bore inse yane ngo bakwane biamure
check
biamure. Asante, nashukuru sana kwa sababu ya Ngwaka ng'a mbuya mono ase eng'encho Kiswahili kera kitimaeti buya. Otochike Kegusii munarete. Inche naye monyo mbarenge bakorang'igwa. Ori bweka. Ui. Manya kong'igwa? Mokoigwa erieta monyo? Ngoigwa more? Mbarenge banya kong'igwa. Omanyete, nachete nkanyora baadaye, ekero nacha konyora komanya abapastor. Ekero nachaka komanya abapastor, nari nachagete komanya nki abalimu bare goetera ekerasi. Ekero namanyete bono abapastor, ekero nachagete koranderigwa, ngacha komanya ng'a nki abalimu bare goetera ekerasi kegatebwa ng'aki, eye na ekaramu, eke ninki ng'omanyete eke? Igo iga, iga iga. Oyo omanyete aye poi, eke ninki nateba? Omanya gotenena, ekaramu! Bono keresi nabori ng'a ng'omanyete, onde taiyo obogori koboko. Aya, ekero twarenge college, abalimu ba college bare gotong'aina. Bateba riria otamanyeti ribori, kwaimokia okoboko okobe, okobe. Riria omanyete, kwabogoria okoboko oko, bono ekerasi ekegima tobogoreti igoro. Baria bakomomaka erio batanga otara ng'a kei, abwate abana abang'a, aba nere na omochancha, ochora oria obwate okoboko okorio, omochora, otebe oteba ribori, omanye ng'a abonsi mbamanyete ki? Bamanyete. Igo kamoranche, kera okoborigwa eng'ana, koigwete nonyemanyete, itabere. Gose bono, sokoro mbuya ore? Naki bono aye korokwa bono ng'inyoria ange erieta. Aye bono ee. Okoigwa omonto gokomoboria egento amagoboka ng'a inche ngokong'aina are. The next thing yarengerereti na okong'aina. Eh, ekiagera mbora nkoimokia okoboko igo ekero nakokwana sokoro. Naende inki kwaboria gose naye? Gose naye kwabogoria, nkwarora gakobogoria okoboko igoro? Mbuya mono. Inche nkorokwa emonyo namba 19 na twarire esiko enene eye na esiko gocha iga iga gosanga amo nainwe ase omoyega oyo bwa rituko eri ria rero gokora Kisii FM 94.1, lakini bono nacha na ecompany yane eng'ao eye ngokorera emeremo ekorokwa ng'a Mwamogusii Television, enkoro ya omogusii egotoka online 24/7 noo tore. Very soon monene ngotware frequency, Nyasaye ngotware frequency tochiche ase chinyomba chiaino ase TV chiaino. Frequency ne ogwancherwa koria togwancherwa toche tororokana ase TV yao nyomba aria. Ere nere ekorokwa efrequency. Bono ekero oramine igo omanye konyora ng'a Mwamogusii Television onyore noo mwamererete ororo mwamete buna enkonye ngogotebia ng'a nonde iga aye monya 19. Basi aye manya ng'a bono nonkorete ki? Aye manya ng'a bono egento egiachire. Kanya gotosaberani, naende tiga tonya gosaberana. Ntete kogenda mange, igo ntagete katwachakire ege program e director yane Dennis Onyamoka ang'ereirie aa, abanto barakora na abanetu abanetu boka. Bapastor mbare naintwe, bateri mbare amo naintwe, bamagokoro mama mwaragera bono? Manye narageire sana, nkwaragera magokoro? Mbuya mono. Nkwanywa gasoda? Toranywa soda? Teracha? Nkonywore. Retera omong'ina agasota. Ke, isota ki okonywa? Ere tiga, so, ke, soda ki okonywa? Eh? Panta. Retere panta. Retere omong'ina panta. Kaba abango baria babwate chisota, retera omong'ina oga panta. Aye, panta nere mago. Reta ende yonsi erikire panta. Aye kaseni, egwaonchori chichuba, ntoche tonyore chisota gose eria yaonchori, eri kwaye konywa eria yaonchoire aye. Ngochere, ndetere panta. Kaba omwango, omong'ina aigwete konywa esoda. Igo ntagete tobariganie abateri, lakini totarabarigania abateri. Baria motaigweti ekegusii ase ensemo eria, ekamera eria nere emoregete gochia ng'umbu gochia wapi, bono mpaka abang'umbu bakare Minnesota, bakare naende gochia aria naende gotokorokana? Canada, Qatar, gotoka Qatar na chichia ase abaoria bagorokia abanto baria? Abaarabu, ase Abaarabu bare bonsi pi, barabwo mbatoroche bono omogaso. America oyoraire nabato nabatorigerereti kamiameti erisa erimo. Lakini gochia Abaarabu barabwo chinsa nabo chibwekaine. Baria bonsi aba mono Abaarabu nabo ense ya Abaarabu naende tari Abaarabu batorigerereti, na abana baito baria bakararari, bakare chinsa chiria, bakogoka sana ekero bakoigwa ekegusii, bakorigereria baigwe buya, naende nabo bagoto support. We bless you. Tunashukuru sana kwa sababu ya mazuri ambayo mnatufanyia. God bless you. Before ntarareta abateri, Omanyete egento nsigete inche ense eye iga na omopastor. Aki, ninsigete abapastor. Inki gekogera nsigete abapastor? Enachete nkamenta kobasika, ekero nasoma ekebungo gete, ase Miriam, barenge na Aaron, mbarenge abana bakoragenda ekanisa gose emisa gose Jumamosi gose Saturday gose rituko ki. Bare bakoenda ekanisa? Ntokorora baria bakoenda ekanisa, baria bakoenda ekanisa, ebe nkatoliki, ebe eria okogenda nayo maete. Mbarenge bakoenda? Mbuya mono, beka amaboko onsi. Mbarenge abatari gochia kanisa? Mbari gochia kanisa? Mbarenge batamaeti egento naboria? Tiga mbatebi, ande ake eng'ana eye kwanyeigure, lakini ring'ana eri nonye na ebuku, ntomaete ebuku omochakano noro, egetabu kia omochakano nkero, na egetabu keria kia omoerio gia okomanoka nkorete ki? Abapastor nabo okonyora bakominyoka iga ao, bakonya kominyoka iga imaa, bakonya kominyoka mama, basoma Yohana, oyo pastor oyo otenene osoma Yohana 3:15. Ah, kwamanya ng'a ekio na ekia botambe kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Omanya gokoranderia mpaka gwateba ng'aki no omopastor oyo ng'ai arusia amang'ana aya. Oteba osome egetabu kia Abatesalonike rirube gose na rirube riake gochia ase Abatesalonike. Osome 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 omorebi oyomo otenene omagoteba ng'a aye pastor karatiga nkoborinde. Mobasa oteba karabori tata omwana o baba omanye atokomo komoranderia abwene. Morebi oria bono achete ekanisa etenenete aye pastor karatiga rirube eri gwatosomera na eriarari eria Abatesalonike. Intwe abanyacheki nki riatokorera? Nkwarora tosomere rirube ria abanto ba Nyacheki. Miriamu na Haroni igo barenge abanto abamo. Eki nakio nachete kogundua ng'ora bono ngoshare nainwe egere mbatebi ng'aki abapastor babwenerete gosikwa. Miriamu ngacha ngatebigwa, ngasoma kangosoma buya kumbe riria kare timanyeti naki nagasomire ebuku, nkagundua ng'a Miriamu nere riria Musa akobekerwa ase agatonga karia roche, Miriamu nakorete ki? Noare. Miriamu randi na inche baminto tindi korandia lakini kwana na inche. Riria nabo abapastor bagoetera iga. Riri omo Miriamu akorigereria iga, Miriamu kumbe nere otebetie omonyaroka oria ong'o, omonyaroka oria ong'o tiga nkorigerie ng'ina, tiga nkorigerie moiseke o Farao, tiga nkorigerie ng'ina Miriamu. Akagenda akarigia ng'ina Musa, kuna ina amotego omanyete ina amang'ana bamanyete, namanyete egento are gokora. Oyo Miriamu, ase egetabu is it Numbers 12, oyo Miriamu na Aaron nere abande bagochaka gosengenya Musa, bagochaka komogamba. Komogamba, naende bare kogamba komotogia. Bare komotogia ng'a omanyete Musa ominto gaki, Nyasaye amoseseneti sana, tiga omonene aa. Musa nigo are gokwana iga ase baria motamaeti, motanya gotebigwa, motanya komanya. Abapastor mwarandia amang'ana aya. Musa tare gokwana buna ngokwana iga, buna nako nachagete gokwana. Musa nigo arenge gokwana okobutobutora amang'ana aya. Are gotutura ase omonwe bweke, are gotutura ogotutura koria okobe. Kwanza ekero engaki eyio egesunte kiare koba, nomanyete ekero egesunte omonto ogotutura buna Nyasae otebire. Musa nabo are gokwana igo. Bono abanto bachikana bagati ah. Aroni na Musa, Aroni na Miriamu bakamanya gotenena bakamanya koboria yaani ng'a yaani Musa nere yaani Nyasaye Musa bweka akorete ki? Aroche. Monto onde taiyo yaani oyo konya gototutera gatoche tonyore ekebungo ka ah. Egento giakorekanete, Nyasaye agaika chinsa echio, riria bakora kogamba iga ng'a ta Nyasaye tatometi malaika, tacheti tatometi malaika, Nyasaye akabatebia ng'a aye na aye toumerane ase egesasimero. Akamanya kobasomera, in fact tabatebeti, akabasomera, tachieti kobaa ribaga ri'okoegerera, akabasomera. Agateba, onye omonto naronde atake gose gochora gose ki, igo ndamochere chindoto, nkore gose naki. Ase omosomba one Musa. Igo ngokwana nere oromeme ase oromeme, omonwa ase omonwa, eriso ase eri. Nkamanya kogundua ng'a obe, rinde Nyasae asoka iga, ukoma egakora ki? Ekababwata, ekabwata bonsi. Kora iga, tigana na abasomba ba Nyasae. Neba gokora omorebi, neba kogotinda, neba gokonywa enyasore, neba gokoroga, omosomba o Nyasae kaochire bosio bwao, aye karara tigana nere, tigana nere pi. Tomanyeti kwarenge ororo ekero akorangerigwa. Kwarenge ororo ekero naki arangeretigwe. Aye tigana nere, tiga akwane ayaye, tiga akwane ayaye aye moe chinsa onye chiroo, moarenge iga omoti.
Naki ekero nabariganirie, okwo nokobarigania nare kobarigania, na kobaa eonyo. Omonto onde naro otinyete naki rieta riaye nerikong'u sana, ochiete ekero Paulo akorandia, ere akaira chitoro ororo, ase ecrusade, bono ere necrusade omanyete, ere akaira chitoro, naende akarwa korwa igoro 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 korwa ase agakanse ebigoti biakora ki? Sika abasomba bang'o? Ba Nyasaye. Yakoira chitoro ekanisa. Mobasita nkorangeria iga iga, nomobasita ng'anchete, naende twensi ntomwancha, onye nkwanya komoigwa, dakika ntobwati nyinge, naende omwalimu are, amaete korenda chinsa, inche tinkomobekera ase. Igo ntagete tomwariganie pastor, ase chidakika chinsinini, atoranderie atokune, atokune, ring'ana rikorwa ase Nyasaye, rietere esare, riche ase tore, eki naki, neba kore omorebi, rimambia ekero okoboka, onye kore omokatoliki kara aka iga nabo nkorora bato, twensi pi na abakatoliki abare toiborete twensi na abakatoliki abange, egete iga tokagenda gochia abwo. Naende notaba mokatoliki noba omo SDO, nkoraumera ore abakatoliki bagokora ki? Bagoaka erieta ria tata. Erio emineti ng'a naye aka erieta ria tata maambia botambe tiga gosoka iga buna omoibi bwa epigipigi. Tiga gosoka iga ng'a putu. Teba ng'a Omonene Nyasaye, Nyasaye tatageti mang'ana mange, ase esiringi ikomi, Nyasaye ne chibesa erenge atagete? Esiringi eyemo. Ase amatuko atano na abere, Nyasaye narenge atagete? Erimo. Igo nonya na chinsa echi twabwate chinyinge, Nyasaye tomoa nonya 10 minutes, tabwati shida, kagicha tokore ki? Pastor Ndare. Twakango chingobi chingiya.
Ametenda maajabu, nami naweza kueleza. Ametenda maajabu. Na intwe ekero konya totaramanya Yeso, nabo twabwate chichallenge. Chinyomba chiaito chikaganigwa gotagoka ase eng'encho ntwamobwate Yeso Kristo. Abagaka baito bagatantana ase eng'encho ntwamomaete Yeso Kristo. Korende ekero twamomanya Yeso omwana o Nyasaye, amang'ana nachencheti. Na goikera bono iga, igo tokorandia ase eng'encho ya Yeso oyio. Bwana Yesu asifiwe. Nimaete egento goetera ekero obwate omochando, naende ekero otaramomanya Yeso. Korende koramwegene rituko ria rero, omwegene, kuwa na imani. Kuomba tunaweza omba, lakini nataka uwe na imani. Otware okwegena ng'a ekeene rituko ria rero, tiga ribe rituko riane, emechando erwe asende, emechando eye mbwate. Emechando nere obwate ogoetera aye bweka. Sachinde tobwati omorembe ase enyomba yao. Kori tari ogwancha kwao tabwati omorembe, kori na ogwancha gwa shetani. Na shetani nigo akobugu ase erieta ria Yeso Kristo omwana o Nyasaye. Kwa hivyo ninaamini kwamba utakapoamini Yesu anaenda kutenda mambo makubwa. Omwalimu nkogosabera nde, ngosabera tore naende ase erieta ria Yeso Kristo amariga aikoiyeiri aike ase ekerogo kia Nyasaye ki'obonene. Nimanyete tari ogwancha kwa omwalimu konywa amarwa because he's a learned person, lakini akonywa amarwa extraordinary mpaka ororokane nuisance y'ekenyoro. But I'm telling you in the name of Jesus Christ, ase erieta ria Yeso Kristo, Nyasaye okorire ebikone goetania ebi agochia gokorera omwalimu rituko eri. Ase eng'encho naigwa ng'a nomwalimu, yaani naigwa ng'a enda yane iga yegosa ng'aki are omwalimu, naende naki anywete goikera ekewango eke. Rero mwalimu, ninakutabiria uhai katika jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria uhai, na hiyo pombe ikakutoke katika jina la Yesu, ichomeke, ikuachilie huru, ukafanye kazi ya Mungu na kazi ambayo Mungu amekuchagulia. Kwa hivyo sote tuinue mikono juu. Ogosaba oko ngokoira naye gokobwati, naende otware okwegena. Intwe ntoreteti dini iga, igo twaretire Yeso Kristo. Goetera ase erieta ria Yeso mogwene. Sieka amaiso nobe omokatoliki mia mia aye. Bunga amaiso pi igo. Ogosaba oko. Yeso, kwana ne chinguru. Yeso, Yeso, nachire asore, nasabire okwabera ase eng'encho y'ebibe biane. Rusia erieta riane ase egetabu ki'amakweri, oririke ase egetabu ki'obogima. Gochakera rero nakanire birecha na amang'ana aya onsi. Nagwanchire Yeso abe omotoori ase obogima bwane. Yeso nsibore, Yeso nsibore, rusia amarwaire ime yane, rusia emechando mbwate, ing'iyore ase oboruoti bwao. Ng'ichorie ne chinguru chinyia, erinde ngosasime nainche ase ekeene na omoika.
Ng'ichori Yeso ase erieta riao natorekire na kwegena. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme na Mungu ishie milele, ulituambia mahali tunaenda Bwana tuwatabirie uhai. Yesu Kristo, kwa jina lako nimetabiria hiki kikundi uhai. Damu yako iliyomwagika msalabani ikaweze kuwafungua. Damu yenye nguvu na uwezo mkubwa, damu iliyomwagika kule Kalvari, na wakati ilimwagika Mungu wetu ukasema yote yameisha. Yesu Kristo, yote yaliisha Kalvari. Baba yangu, siku ya leo ninawakabidhi mikononi mwako, ukaweze kuwagusa mmoja kwa mwingine. Unajua shida zao, unajua kilio chao. Baba, itakuwa vile ilikuwa, nani unaenda kutenda mambo mapya. Tunawatabiria uhai, uhai katika maisha yao, tunatabiria uhai, maisha yao yawe mapya, ni katika jina la Yesu. Tunapinga kila nguvu za giza, tunaharibu kazi ya mapepo, tunaharibu kiu cha pombe, tunaharibu malaika wa giza, tunateka nyara miungu yote, ni katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kama ni magonjwa yawatoke katika jina la Yesu Kristo. Pombe ikawatoke katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto mkubwa juu yenu. Yesu Kristo anaenda kuwafungua. Tayarisha roho zenu sasa, mpokee Yesu Kristo. Yesu anaenda kutenda jambo mpya. Yesu anaenda kuwafungua. Yesu anaenda kuwafungua. Ninaachilia hizo nguvu sasa. Ninaachilia nguvu za uponyaji. Naachilia nguvu za uponyaji. Naachilia nguvu za wokovu katika jina la Yesu Kristo. Baba, wakumbuke katika ufalme wako, watafute kanisa waende mfalme, na mali utawachukua Bwana wa majeshi, kuwepo na Roho Mtakatifu akawaongoze. Sasa na wazingira na ukuta wa moto katika njia ya kipekee. Wapokee nyumbani, ni watoto wako Mungu wetu, wapokee nyumbani Yesu Kristo. Ulisema Bwana tuwatabirie uhai, na ulisema kwamba tuwalete mikononi mwako. Yesu, hiki kikundi tumekileta kwako Baba, wafungue na utende jambo mpya. Yesu, tenda jambo mpya, maana unaweza. Pengine kuna wengine waliogopa wakuja hapa mbele, lakini Baba Yesu unawajua. Ninaomba ukawaguze, ukawaguze. Magonjwa yakauke kwa jina la Yesu, miungu ikauke kwa jina la Yesu, pombe ikauke kwa jina la Yesu, ulevi ukauke kwa jina la Yesu, fitina ikauke kwa jina la Yesu. Bwana, ukaweze kusema neno moja na uponyaji ukaonekana katika maisha yao. Bwana, wajaze sasa, wajaze na nguvu, wajaze na uhai, wajaze na Roho Mtakatifu. Haitakuwa vile ilikuwa, bali wanaenda kuona mabadiliko. Nyumba zao ziwe na amani, wawe na amani Yesu Kristo. Mabwana zao watulie mfalme, na wote wakuabudu Mungu ishie milele. Vituko vyote ambavyo vinafanywa kinyume na vikausha leo kwa damu ya Yesu. Na achilia uponyaji juu yao, na damu yako ikawalinde, kuwatetea na kuwapigania. Pombe ni adui yao, nimeitenganisha katika jina la Yesu Kristo. Na achilia uponyaji na nguvu mpya. Asante Mungu mkuu kwa ajili ya neno hili na neno la mchungaji aliongea hapa. Baba, tubariki maana tumewapatia ile neno, wacha lijenge nyumba zao na maisha yao. Asante mfalme, maana umetenda. Ni kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Barikiwa sana. Amen.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Gose ngokora eba bominto ekero mobwate enyangi, ekero mobwate ekegeni kenge buna eke kia amatanga, mwarangeria omomura oyo okorokwa ng'a Dennis Onyamo, obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro, nkobare enamba yaye ya esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo, Mwamogusii bono television TV, mwagochia obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe bibire powerful, nobira.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.